A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wakati mwingine mama anaweza mshurutisha kijana wake katika swala fulani ambalo swala lile lina maslahi kwa kijana. Swali ni kwamba je, huyu kijana anaweza mfata mzazi wake au ni wajibu kisheria kumfata mzazi wake au si lazima? Na je, ikiwa hatamfata atahesabiwa kwamba amekaidi mzazi wake au la? Hilo ndo swali ambalo kwamba leo tunataka tujiulize. Mmoja wa maulamai wetu ameulizwa hilo ile swali ambaye kwamba inshallah tutakuwa ni wenye kusoma. Anasema kwamba idha amaratil walida, yani swali ni hivi: idha amaratil walidatu waladaha, ikiwa mama atamwamrisha kijana wake bitatliqi zawjatihi, yani kumtaliki mke wake, li khilafiha ma zawja, yani kwa ajili tu ya kupatikana ikhtilafu baina ya mama na mke, yani mama na mke wamekosana, mama na mke wa kijana wamekosana. Sasa ndo mama akamshurutisha kijana kumwacha huyo mke. Anasema fahal tajibu alayhi ta'atuha, je, ni wajib kumtii mama? Aljawab, jawabu ni kwamba la tajibu ta'atuha. Anasema kwamba si lazima kumtii, yani jawabu sio lazima kumtii huyu kijana mama yake, fi dhalik, yani katika hilo. Hata mama atakapokuja na nukta akisema kwamba mimi nakushurutisha, atakapokuja na kauli gani akisema kwamba anta waladun aq illa tutalliq zawjatak, yani kwamba wewe mimi nakuhesabu ni mkaidi ikiwa hautatii, afwan, ikiwa hautataliki mke wako. Hata atakapokuja na hili neno anasema kwamba wala athara lilqawli almadhkur, hata atakapokuja na hili neno basi itakuwa haina athari kisheria. Anasema naam, kitu ambacho kwamba inafaa kwa huyu kijana nini? Yalzamuhu tajannub, kitu ambacho kwamba inafaa kwa huyu kijana ni inawajibika kwa huyu kijana kujiepusha anil isaati ilaiha, yani kumfanyia maovu, kumfanyia ubaya, biqaulin, ima kwa kutumia kauli, yani kumuonesha kwamba wewe mama, mimi sikutii na vitu kama hivyo, au fi'il, au kuja na kitendo aina yote ambayo kwamba itaonesha kwamba huyu kijana ni mkaidi kwa mama yake, bali inawajibika yeye abaki na amheshimu yule mama yake kwa ajili ya mama yake. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina istami'u qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.